Siku zote tunatazamia mbinguni. Katika safari ya wokovu tunatazamia kuishi milele na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata tunapoishi hapa duniani, Mungu anaahidi licha ya dhiki na shida na mateso na majanga katika dunia hii tunayoishi, anatuahidi katika neno lake kufanya kile kinachofanyika kule juu mbinguni kifanyike hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Me am very sure mbinguni kungekuwa kunaharibika kama huku duniani. Leo tunaona strike, kesho tunaona hii protest everywhere, na zinakuwa protest zenye ni very deadly, watu wanakufa, mahangaiko nini. Niko sure hata malaika kule juu mbinguni wangekuwa na strike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kuwa huko hakuna visa kama hizi ambazo zinashuhudiwa, Mungu anataka maisha yetu tunavyoishi hapa duniani yakawe kama vile kule mbinguni kunatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapomfuata Yesu tunaona anatukirimia baraka nyingi sana na ahadi zake. Yeye mwenyewe anasema chochote tutakachofunga hapa duniani kimefungwa kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni ashiria tosha ya kwamba kile kinachofanyika mbinguni ndicho kinachofanyika hapa duniani, lakini hii inafanyika tu kwa wale watu ambao wanamfuata Yesu, kwa wale watu ambao wanatembea na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo Bwana Yesu anatukumbusha katika safari ya wokovu, kama tulikuwa tunamfuata tuendelee na kumfuata, lakini kama tulikuwa hatumfuati, labda katika safari tulitembea peke yetu tukidhani tuko na yeye, anatukumbusha asubuhi ya leo tukaendelee kutembea na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimkatie tamaa, unajua Mungu huwa hatuachi, ni sisi wanadamu tunamwacha. Na ndio maana katika kitabu cha Waibrania somewhere hapo inaongelea kuhusu hata katika sisi kukosa kuwa waaminifu, alibaki kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu Yesu siku zote ni mwaminifu katika maisha yetu, na tunapomfuata, kumfuata Yesu ni kwa jinsi gani? Ni kusarenda, ni kuachilia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo ya Kizungu inasema, I surrender all to you, everything I give to you, withholding nothing. Yaani hakuna kile ambacho unashikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaachilia yote kwa Mungu, una kusarenda. Sasa ukipatwa na polisi, kitambo, siku hizi ndio naona kuna kiburi kidogo. Kitambo ilikuwa ukipatwa na polisi, ishara ya kwanza unaonyesha ni kuweka mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha umesarenda kwa amri fulani. Na kwa hivyo Yesu leo anatuita tuachilie kila kitu kwa mikono yake. Tuminulie mikono yetu, ishara ya kumwonyesha tumeachilia mawazo yetu, fikra zetu, fahamu zetu tumeziachilia kwake. Na tunapojiachilia kwake, yeye akipata hiyo nafasi kwetu, yeye akipata hiyo nafasi kwa ukubwa ndani yetu, ahusike katika maisha yetu, hakika wapendwa, hatutapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na hii garantia ya kwamba japo Musa aliitwa na Mungu kweli, Mungu alikuwa amemchagua, ile maombi ya hatutaondoka usipoenda nasi angeiomba kabla wajatoka Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm very sure angekuwa miongoni mwa wale ambao walirithi ile baraka ya Mungu ya kufika Canaan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alikuja kugundua katikati, alipoona wako katika jangwa, changamoto ni nyingi, watu wanaanza kuwaza heri wangerudi, warudi mahali walitoka. Unaona vitu kama hizo, heri warudi kwa zile mateso. Ndo akasema sasa hapa lazima nitembee na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndo akajiachilia kwa Mungu, Mungu ahusike. Haleluya.
Amen.
Mi niko sure angeomba hili kabla wajatoka kule Misri, hakika mpendwa, hata angetawaliwa na hasira, angetawaliwa na mambo ambayo yangekuwa kikwazo kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika yote tunaona alimuita Mungu na Mungu aliweza kutembea na wao, Mungu aliweza kuongoza, aliweza kuwatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu leo anatuita asubuhi ya leo, anatukumbusha katika safari hii ya wokovu tuliyoichagua, tukatembee na yeye.
Katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukamfuate yeye. Yeye akiongoza mbele yetu kuna usalama. Yeye akiongoza mbele yetu kuna uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wote tunaishi tu. Kuna wimbo ingine inasema learn to live one day at a time. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tosheka na kile ambacho unakipata leo. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwimbaji anamaanisha hivyo. One day at a time, sweet Jesus, that is all I'm asking for. Bwana Yesu asifiwe. Jana imepita na anasema kesho inaweza kuwa si yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu kama huyo akiimba hivyo anaonyesha kuwa hana mamlaka yote ya siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomtanguliza Mungu, hatujui kesho yetu imebeba nini, hatujui kesho yetu imebeba raha gani ama vikwazo gani, ila tu kwa imani huwa tunatazamia kuona siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama tuko na imani ya kutazamia siku ya kesho, tujifunze pia kumtanguliza Mungu katika kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kesho yetu hatutaangamia tufe, lakini labda kuna kitu kibaya kimekusudiwa ya kutunyima raha, ya kuacha kidonda cha milele katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tujifunze kumfuata huyu Yesu, tujifunze kutembea na yeye, kwa maana yeye ndio njia ya uzima. Yeye anasema yeye ndio kweli na njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na pia tunapomfuata Yesu inatufanya tushiriki katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii utukufu ambayo Yesu anatuitia, anasema you will also share in my glory. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anaenda kule juu mbinguni. Aliambia wanafunzi wake, na sisi bado pia ni wanafunzi wake siku ya leo, kwamba anaenda kule juu mbinguni kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutuandalia makao mazuri kule hotelini. Tukienda hotelini, labda maybe tumeenda safari and you are tired, you can't continue with the journey, na labda unawaza ulale mahali for that night, unapatanga pameandaliwa. Kuna zile maybe I've never gone to hizo mahoteli kubwa 5 star nini, lakini hata from the advertisement unaona preparation it's so nice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa. Kwa hivyo ukipata umeandaliwa kitu special, ni kitu ya furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio Mungu anatuita tunapomfuata yeye, anatuandalia makao kule juu mbinguni ambayo tutafurahia. So katika maisha haya, ili tuweze kumiliki yale ambayo Mungu anatuandalia kule juu mbinguni, anatukumbusha leo tuweze kumfuata. Anatukumbusha leo katika safari yetu ya wokovu tumtazamie yeye, tusitazame vitu nyingi. Tunaona Lutu aliambiwa, alipewa condition, enda mbele usiangalie, mke wa Lutu, sorry, usiangalie nyuma. Lakini kwa sababu aliwaza urembo zangu, vitu zangu, unajua unaweza toka mahali and you really hutaki kutoka, you miss that place hata kabla hujatoka. Ile mawazo tu ya kusema unatoka inakusumbua and you think of so many things, na hiyo ndio kitu ilisumbua mke wa Lutu, na tunaona alitazama nyuma na akakengeuka ile sheria alikuwa ameambiwa asiangalie nyuma, yeye aende mbele. Somehow hakukuwa na imani aone mbele yake kutakuwa sawa. Na leo Mungu anatuita tusiwe kama mke wa Lutu ambaye alitazama nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Focus yetu tunapomfuata Yesu, focus yetu ikaelekezwe kwake, maana yeye ndio kila kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kwa maandiko, nisome kitabu cha Luka 9. Luka 9:23 mpaka 26.
Luka 9:23. Nitasoma Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Nami nawaambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone kwanza ufalme wa Mungu.
Tutaishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema au inaniambia, and he said to them all, anyone who wants to come with me must forget self, take up their cross every day and follow me. For whoever wants to save their own life will lose it, but whoever loses their life for my sake will save it. Will people gain anything if they win the whole world but are themselves lost or defeated? Of course not. If people are ashamed of me and of my teaching, then the Son of Man will be ashamed of them when he comes in his glory and in the glory of the Father and the holy angels. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona Biblia inasema Yesu mwenyewe anatuhimiza kwamba mtu akitaka kumfuata, akitaka kutembea na yeye, ajikane mwenyewe, ajisahau yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mpendwa, katika maisha haya lazima tujukumike, lazima tugharamike kwa sababu ya shughuli moja, mbili, tatu, lakini katika yote, hebu pia tumfuate huyu Yesu, tujikane, tujikane ili tukaweze kutembea na yeye vizuri. Tusikue tu watu nafsi zetu zinahangaikia mambo ya hapa duniani, tukasahau kuna ufalme wa Mungu baada ya hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa, itakuwa kitu mbaya sana wewe unajua umeokoka, maisha yako unajua tu nitaenda mbinguni, alafu when that day comes unaikosa.
Amen.
I'm sure utajuta useme hata heri singeokoka, ningeishi tu venye niliishi, niende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kuwa umeokoka ni jambo la baraka sana na ni muujiza wa kwanza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa Yesu anatukumbusha, anatuambia tujikane, tukane nafsi zetu kwa zile vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Sometimes we sit down and think of vitu tungefaidi sana, tungekuwa katika ufalme wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yote tuliacha kwa sababu tulimpa Mungu maisha yetu, yeye atutawale. Kwa hivyo wapendwa, vile tu tulimkiri na tukamwalika katika mioyo yetu, tumruhusu pia ndani yetu atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema itatufaidi nini tukiupata ufalme wote na tukose mbingu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika hakuna kitu ambacho tutafaidi nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii duniani tulikuja bila kitu, na hata tutapoenda na Yesu, I mean, niko sure Yesu atakapokuja kutulaki, hata tulaki na TV zetu na shamba zetu. Hapana, hizi ni vitu tumezipata hapa na tutaziacha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kila siku katika maisha yetu, wacha focus yetu iwe kwa huyu Yesu. Tujikane nafsi zetu ili tukamfuata yeye tukamfuate kwa ukamilifu, na tukimfuata tutashinda yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Anasema 26, if people are ashamed of me and of my teachings, then the Son of Man will be ashamed of them when he comes in his glory and in the glory of the Father and of the holy angels. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukimwonea haya, hata siku ya kuja kwake hatatuonea haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yeye atatukana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasema hatujui. Hasa mpendwa, hebu tafakari, itakuwaje wewe unasema umeokoka, unamjua Mungu na siku anakuja aseme wewe hakujui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hivi tunapojikumbusha leo kumfuata Yesu, tuchunguze tabia zetu, tuchunguze mienendo yetu, tuchunguze jinsi ambavyo tunafanya vitu. Ni kwa njia ambayo itatukosesha mbingu, ni kwa njia ambayo itatufanya tuangalie nyuma, tusahau kumfuata Yesu, tusahau kutembea na Yesu, ama itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma kitabu cha John 14:1 to 7.
Nitasoma Yohana 14.
1 to 7.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena nikiwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona Yesu anatukumbusha kuhusu venye yeye ndo njia ya kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama yeye ndo njia, mpendwa, leo hii tukijiongoza, tutakuwa tunaenda njia gani? Definitely njia ambayo si sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa kama Wanaisraeli ambao safari walikuwa nayo walienda kwa miaka 40 na ilikuwa safari ya siku kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukijiongoza we mwenyewe utamark time mahali pamoja, utaona ni kama umemove, lakini uko tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa una rotate in one place, lakini ukimtanguliza Mungu kwa yote, ukimfuata huyu Yesu, wewe hautaenda njia inapindapinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaenda njia inakaa mzunguko. Unajua kuna hapa iko tunaona iko na throughway, wanaandikanga zingine, wanaandikanga throughway, zingine wanaandika no throughway. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So utajipata labda wewe unapita hii throughway, unazunguka tena hivi tena unajipata kwa hii throughway. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu hataki hivyo, kwa kuwa anasema yeye ndiyo njia. Wapendwa, leo hii hebu tujikumbushe kutembea katika hiyo njia, na hiyo njia ni kumfuata yeye. Wacha tumruhusu katika maisha yetu aongoze na sisi tukifuata. Ni huko tu, ni kwa Yesu tu ndo tuna usalama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Yesu pekee, mpendwa, asubuhi hii ya leo na katika siku hii ya leo, iweke moyoni mwako, mng'ang'anie huyu Yesu kama vile Musa alimng'ang'ania. Musa aling'ang'ania Mungu sana na akampea hadi masharti, usipoenda na mimi na mimi sitoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona vile Mungu anaheshimu maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliweza kuheshimu kile Musa alikuwa anamuomba, kwa sababu angeishia tu kuwatembea nasi, Mungu angejuaje huyu anamaanisha? Lakini kwa kusema usipoenda nasi hatutaweza kuenda, Mungu aliona huyu mtu ako serious. Na leo hii Mungu anatuita katika safari hii, tumuite sana, atembee na sisi, atuongoze, tumng'ang'anie, tusipende kuenda kwa akili zetu, tusikuwe na tabia ya kupenda kuface a new day bila mwongozo wa Mungu, bila kumuuliza Mungu leo itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaamka wanaenda, especially me I can attest this, wakati nilikuwa nafanya kazi ya hawking, unabeba socks zako and unaona hey, umezunguka leo and you're going home with kitu haitoshelezi moyo, umetembea distance refu, yani hata unapata pesa ina kudiscourage, and then the following day lazima uamke uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so at times unasema tu, ah, wacha tu nijitie moyo nitoke, sijui leo imebeba nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapata tu Mungu anakushangaza, Mungu anakufanyia kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilitembea nikatembea nikakuwa discouraged. Sasa wakati nasema, ah, sasa pale imefika mi naenda home, na unapata tu watu wakwambia, hey, msichana, msichana simama, na wanachukua vitu nyingi nye hauku expect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen. Amen.
So pia katika safari ya maisha na safari ya wokovu, wakati mwingine tunaona hali ikiwa hivyo inatukatisha tamaa na inatufanya tuwaze tungekuwa duniani hatungeteseka, tungekuwa duniani maisha somehow ingekuwa smooth, msaada ungekuja kwa haraka sana. Lakini huyu Mungu wetu anasema Awahi ama achelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wakati wake anatenda.
Amen.
Kwa hivyo tuendelee kumfuata Yesu ili tukaweze kumiliki pia baraka zake na ahadi zake katika maisha yetu, na tutaweza kumuona. Tutaenda katika hicho kitabu cha Yohana 8:31.
Nitasoma Yohana 8:31. Inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Amen. Utaishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yesu anasema ukimwamini. So Jesus said to those who believed in him, if you obey my teachings, you are really my disciples. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hapa anatuhimiza kwamba sisi ambao tumemwamini, tukimpokea vile tulikiri wokovu ilikuwa ni kumwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa tunaona anasema ukitii neno langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitii neno lake basi tunafanyika wafuasi wake, kwa sababu leo hii Biblia ikituambia usipite hii njia, enda hii njia, of course, na tuchague kwenda njia ambayo anasema tuende katika neno lake, hiyo ni ishara moja ya kumfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine hata tunapoendelea, tunapozama, Mungu katika kitabu cha Yeremia anasema niiteni, anasema tukimuita atatufunulia mambo mazito ambayo hatujui. So, kwa hivyo kuna more. Unajua hii Biblia, ukitaka kusoma Biblia unaweza soma tu ikawa kitabu yenye maandiko kawaida kama vile unasoma textbooks za shule, lakini there is more unto these writings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is more than a book. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingi ambayo Mungu anaweza kutufunulia tukimfuata. Wakati mwingine utaona verse tu umezoea ya kawaida, ile ufunuo ambao Mungu anakuonyesha inakuwa na uzito mkubwa ambayo we mwenyewe haukuwahi kutafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo anasema leo tukitii sheria zake, tukitii mafundisho yake, tumefanyika wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hivyo tujifunze sana kutembea na huyu Yesu, pia kwa kuheshimu na kutii neno lake, kwa kumtafuta yeye pekee na kumtegemea yeye siku zote katika maisha yetu. Tutaenda kitabu cha Mathayo 13. 13:11 pekee.
Tasoma Mathayo 13:11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, basi wao hawakujaliwa, bali wao hawakujaliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Yesu anaambia wanafunzi wake wamejaliwa kujua siri za mbinguni na wengine hawakujaliwa kuona hizo siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Hebu tusome verse 17 alafu niunganishe. Enda 17.
Tasoma 17. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Yesu mwenyewe anawaambia manabii wengi. Haleluya.
Mm.
Kwa hivyo unaweza kuwa hapo labda bado hujajigundua vizuri. Unaweza kuwa hapo wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni nini, lakini kuna vitu zingine hautafunuliwa usipomfuata huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii siri ya mbinguni imefunuliwa tu kwa wale ambao wanamfuata Yesu. Hii kuona mambo makuu. Tunaona vile Yesu tumesoma hapo kwa kitabu cha Luka anasema wengine wenu hawatakufa mpaka venye wataona haya, hii ufunuo ya mambo na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona kweli Yohana hakukufa kwa sababu yeye ndo ameandika kitabu cha Ufunuo. Mungu alimwaminia hii siri itakayotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona ni vitu zinatokea leo. Haleluya wapendwa. Kwa hivyo Mungu, kuna zaidi ya kile ambacho Yohana Hata sisi anaweza kutufunulia zaidi ya ufalme wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii inafanyika tu kwa wale ambao watajikana na wamfuate yeye. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo usikuwe tu yule Mkristo ambaye ameishia kwa kusema nimeokoka na mpenda Yesu, bali kuwa yule Mkristo wa hata baada ya kuokoka na kumpenda Yesu unatembea na yeye, unafanya kulingana na vile anavyosema. Akikuonya unaonyeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema nenda kwa njia hii, wewe hauchukui njia ya mkato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapomfuata, tunapomheshimu katika yote, kile tu anatuahidi ni uzima wa milele, ni makao ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa furaha sana tukiweza kumlaki siku atakapokuja, ili tuweze kwenda naye na kufurahia naye milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuenda kusoma hiyo Mathayo 6:19 mpaka 21.
Nitasoma Mathayo 6:19 hadi 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Biblia inatukumbusha hapo mali moyo wako uko, mali zako ziko, ndo mali moyo wako uko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya mpendwa.
Amen. Amen.
Unajua wanadamu leo hii tumeweka mioyo yetu kwa vitu zetu na tunakuwa so keen kulinda vitu ambavyo tuko navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapolinda hizi vitu ambavyo tuko navyo, zingine kweli zimetokana na sweat yetu, na hatuwezi tu kaa carelessly kwa sababu ati zinapatikana. Pia tunathamini zile efforts ambazo tulitumia kuzipata, na ndo tunapozikumbuka, pengine tumepata vitu zetu kwa shida, kwa mahangaiko, kwa hivyo lazima tuzilinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anatuitia pia tulinde, yani mioyo yetu iwe kwa zile hazina ambazo tunaziwekeza kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweke hazina zetu kule juu mbinguni, mahali ambapo hakuna uharibifu, mahali ambapo hakuna vitu zitakuja ziharibu, hakuna kutu itazivamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii tunaekaje? Kwa kumfuata tu yeye peke yake. Tutaenda kusoma Mathayo 7:13.
Soma Mathayo 7:13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nao waionayo ni wachache. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tujitahidi asubuhi ya leo kuwa miongoni mwa wale wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukijitahidi sana kwa kuachilia yote kwa Bwana Yesu na kumfuata yeye, hakika mimi naamini tutaweza kuwa miongoni mwa wale wachache ambao wataurithi ufalme wa Mungu. Tumalizie kwa kitabu cha Mathayo 8:18 mpaka 22.
Nasoma Mathayo 8:18 hadi 22. Naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, Mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini Mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, Nifuate, waache wafu wazike wafu wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sijui hapa kwa hii mstari unajifunza nini, mpendwa? Hapa tunaona Yesu, kuna kwa mtu mwingine anasema sina mahali pa kulala, lakini kwa mtu mwingine anamsisitizia sana amfuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huenda aliona kwa huu mwingine anaona bado hajajikana, na ndo pale alituhimiza tukitaka kumfuata yeye lazima tujikane. Haleluya wapendwa. Kwa hivyo tusitazame ni kama kumfuata Yesu, na hata pia mimi nikifundisha hivi, naomba Mungu anisaidie sana katika kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Nisithamini tu yale ambayo nilionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia mojawapo ambayo naomba Mungu anisaidie sana kwa kujikana ni kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si ile maombi tu tunakuja hapa, kuna ile when you are devoted to Christ, ukiwa sijui devotion kwa Kiswahili inaitwaje, ukiwa so much devoted into Christ, hautangoja zile sijui maombi wanasema za kanisa za ujumla. Hapana, utajituma wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utayasahau yote na kumfuata huyu Yesu. Haleluya. Na tunapomfuata hakika tutaweza kupata baraka zake, si tu wakati atakapokuja, bali hata hapa duniani tunapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Nitafikia hapo na mbarikiwe sana.